Bado tumesalia katika viunga hivi vya kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo ni mara baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kuachiwa huru na mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha iliyokuwa ikisikiliza shauri hilo chini ya hakimu mkazi Daktari Patricia Kisinda. Na hapa tuko na wakili kiongozi wa upande wa utetezi Moses Mauna, anatoa ufafanuzi juu ya masuala yote yaliyotokea. Pia anaelezea ombi ambalo ameiomba mahakama impatie Lengai Ole Sabaya gari lake lenye namba ya usajili T222 BDY ambalo liko hapa mahakamani na lilitumika katika uendeshwaji wa kesi kama kielelezo cha upande wa jamhuri. Huyu hapa ni Moses Mauna anatoa ufafanuzi juu ya masuala hayo yote. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.
Kesi mashtaka yote matano, washtakiwa wote wameachiwa huru kwa mashtaka hayo yote matano. Yes, kwa hiyo hawana kosa lolote kwa sasa. Wengine wameenda nyumbani, wale ambao wana mashtaka Moshi nadhani hatua zinaendelea, watafikishwa kwenye mahakama zinazohusika. Mahakama imekubaliana na ombi letu kwa sababu pia halikupingwa na mawakili wa jamhuri, na mahakama imetoa amri kwamba turejeshewe hivi vitu, kwa maana gari ile na kadi ya gari, lakini imetoa angalizo kwamba amri hiyo haita take effect au haitatekelezwa mpaka ule muda wa kukata rufaa utakapokuwa umemalizika. Kikubwa ni kwamba hati ya mashtaka ilishindwa kuthibitika. Hiyo, yani ile kuthibitisha kosa kupita kiwango cha mashaka, hilo jukumu halikuwa limehitimishwa. Kwa hiyo walishindwa kuperfect hilo jukumu, na kumekuwa na dosari hizo kwenye hati ya mashtaka ambazo zimepelekea hawa watu kuachiwa. Kwa mfano, kwa kosa la corrupt transactions, la kosa la rushwa, mshahidi alikuja mahakamani anadai kwamba yeye alitoa rushwa kwa kulazimishwa na kutishwa, lakini hapa mahakamani huyu Lengai alikuwa anashtakiwa na kosa la kuomba rushwa kwa kusolicit. Sasa mahakama ikajiuliza kwamba sasa unaposema umetoa rushwa kwa kutishwa, hilo ni kushawishiwa. Kwa ingredients za offense, yani vile viini vya kosa havikuthibitika. Alafu kujipatia fedha kwa njia ya rushwa, mahakama imetamka wazi kwamba kosa hilo nalo pia halikuthibitishwa, kwa sababu shahidi mwenyewe anasema hakuwahi kumpa hela, kumpatia hizo fedha milioni 90 Bwana Sabaya, na hakuwahi kukutana na Bwana Sabaya akampatia milioni 90, hakuwahi kuona akipatiwa milioni 90. Kwa hiyo uthibitisho wa kwamba alipatiwa fedha nao ukawa haupo. Kwa mahakama ikaonelea kwamba wazi makosa haya hayajathibitika.